Leo kwenye Leo Tena alikuwepo Harmonize, na moja ya maswali ambayo ameulizwa na watangazaji wa kipindi cha Leo Tena kinachorushwa na Clouds FM ni kuhusiana kama ametoa talaka kwa mwenza wake wa zamani, na maanisha Sarah, na haya ndiyo yaliyokuwa majibu yake.
Mliozeshana na nini, utaniambia narudi nyuma. Ndio hata kujua tulipomalizia.
Na mimi nachojaribu kuexplain ni kwamba mjitahidi kadri ya uwezo wangu kuexplain. Unajua hichi kitu tunaweza tukawa tunakiongea hapa, lakini unajua kinabeba maisha ya watu. Ni kikubwa sana.
Of course.
Lakini pia kuna kuonekana wewe sio mtu mzuri kwenye jamii. Kuna kuonekana wewe sio ni mnyanyasaji katika jamii pia. Unaona, kuna kuonekana kama huna shukurani, uheshimu mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kwa ndio maana singependa kwenda deep on it. Mimi nachoweza kusema ni kwamba ni mtu ambaye tumeshirikiana naye, nimekuwa naye kwa miaka 4. Unajua miaka 4 una changamoto, alafu kipindi ambacho mimi niko naye ndo kwanza naanza kuwa kijana. So lazima kutakuwa kuna mengi ameyapitia, mengi mimi nimeyapitia. So all in all namshukuru, ana maisha mengine, mimi na maisha mengine sasa hivi. Mwenyezi Mungu ambariki, maisha mengine yaendelee.
Sawa, japo umeniruka
Na okay.
Japo kikirupa.
kwa sababu ngoja nikwambie kitu kinyonge, kwa sababu wewe ulitufahamisha historia yako, baba yako ni shehe, unaelewa kuhusiana na
Kinyonge.
Dada huu nimeandika yaisha.
dini. Umeandika talaka.
Aliandika.
Safi kabisa.
Kwa sababu kuandika sio kumdhalilisha mtu, ni kuachana kupo.
Kuandika sio kumdhalilisha.
Kumeisha, ndoa imeisha.
Sawa.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba swala mke wangu alikuwa mke wangu wa zamani lina emotional sana, lakini pia mimi ni kioo, unajua naaminiwa na makampuni, viongozi wanasikiza muda huu.
No. Sawa.
Nimekuwa na mahusiano mazuri sana na serikali yangu, nimekuwa na mahusiano mazuri na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye kujieleza, unajua mtu anaweza kukosea ukateleza, ukajikuta unaongea kitu kibaya kwa kutengenezea mazingira mabaya katika jamii.
Da, okay.
So mimi nashukuru, narudia tu kushukuru kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri na mimi sikuwa naye kwa sababu hiyo, na siwezi kuexplain kwa sababu gani nilikuwa naye, lakini jua tu nilikuwa naye, tumeshirikiana wote.
Da, okay. Da. Da.
Miaka 4 ni mingi sana, tumepita vitu vingi. So namshukuru, naamini aliko Mungu atambariki, naamini kila kitu kinakuja kwa wakati na Mungu analeta ina kwa sababu ya.
Na kwa sababu vile vile.
So yeah.
Basi hapo tuweke tu kutabelini hapo. Tuweke
Kwamba
Tutoe.
kutabeli.
alikuwa na mamali tuache.
Tuweke mtu acho.